Karibu mwenzangu, karibu mdogo wangu.
Asante. Naona vipi mpaka leo uko nyumbani?
Najisikia sikia, nakwambia mwili wangu hapa sijui nilishtuka, basi nauma
Eh, pole sana.
Ah. Vipi, mbona sura imesajika ndugu yangu? Una nini?
Dada. Yaani na mazito sana.
Yapi tena? Unajua mimi nakupenda sana wewe.
Najua, hivi unajua kabisa shemeji yako asikii sana. Yaani kila siku shemeji yako anajipya. Kama hatakuwa mambo ya message basi utakuta mapicha. Hivi kwa nini hakui wakati yeye amekuwa ni mtu mzima yule sasa hivi?
Pengine nafanya kazi wenzie. Usiseme sana bwana.
Wanawake, tatizo wanawake amewazidisha. Mpaka anasahau kabisa kama ana ndoa. Hivi kweli kabisa. Mara watumiane picha, mara ma message nakuta. Dada,
Kabadilika nini jamani shemeji yangu?
mimi naona kama ndoa imenishinda sasa. Ni bora nimwache ili amlete huyo mtu ambaye yeye anamtaka hapo nyumbani. Mimi nitaondoka zangu tu.
Bwana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo jamani, ndoa. Usione nyumba zikae kwa milango na madirisha. Ina maana kubwa kwa sababu mambo mengine yakae ndani, stamili. Stamili. Mambo ya mke na mume ndio alivyo.
Lakini dada, kwa sababu dada, kama wewe unamwambia mtu kila siku aache jambo hilo hilo na bado analirudia, wewe unafikiri nini? Labda mimi hanitaki, kwa hiyo mimi niondoke ili amlete huyo mtu ambaye yeye anamtaka.
Tulia na ndoa yako, wewe tulia, mimi niachie, mimi nitakuja kumwambia. Nitakuja mpigia simu aje nizungumze naye. Wewe tulia, usiondoke nyumbani kwako.